Tulipata taarifa hiyo, madereva walikuwa takriban 43, ambayo na sisi kama chama, kwa sababu sisi hatuna dola, hatuna nguvu ya dola. Kwa hiyo tuliomba nguvu ya dola upande wa serikali yetu inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan na Amiri Jeshi Mkuu. Aliweza kutupatia msaada mkubwa, ikiwemo msaada ya kuwarejesha, kwanza kuwatoa wale waliokuwa eneo lile, walikuwa wamekwama, wamenasa katika eneo lile, na kuwapeleka upande wa pili, hatimaye kurudi kwa familia zao. Lakini pia tumeendelea kutoa tahadhari eneo hilo kwamba hivi sasa wasubiri kwanza kuendelea na safari zao mpaka pale tutakapotangaziwa na serikali yetu ya Tanzania upande wa Kongo, eneo la Goma ambapo bado kuna machafuko, tutaendelea kuendelea na safari zetu. Kwa sasa tumesubiri kwanza tuone serikali yetu nchini Lubumbashi inayowakilishwa balozi mdogo na ubalozi Kinshasa, kuona namna gani kama hali imekuwa shwari, sisi tuendelee kutoa huduma. Lakini Kongo kama mnavyojua, ndugu zangu waandishi wa habari, Kongo ni kubwa sana. Kuna Kongo hii ya kupitia njia ya kati hapa kupitia Burundi, Rwanda, lakini kuna Kongo ambayo unapitia Zambia, na kwenyewe kuna changamoto zake ambazo zipo. Kwa mfano leo usiku zimeripotiwa changamoto ambayo imeripotiwa leo kwangu na madereva walioko pale eneo la Kasumbalesa, boda kubwa kabisa. Boda Kasumbalesa ndio boda kubwa inayoingiza mataifa yote kutoka South Africa, bara Ulaya yote zinapitia pale kwenda Kongo, na Tanzania tunapita pale. Kwa hiyo jana usiku wamevamiwa majira ya saa 6 usiku, wamevamiwa pale na askari na kuporwa mali zao na wengine kupigwa na wengine kukimbiza magari, hatimaye kuenda kupata ajali na kuumia baadhi ya madereva. Kwa hiyo tumeendelea kutoa taarifa kwenye mamlaka husika, na mamlaka husika nashukuru kwa kunipa ushirikiano na walifanyia kazi mpaka hivi sasa, nasubiri majibu na mrejesho kwamba hali ikoje kabla tujatoa tamko rasmi kama tulivyotoa upande wa Goma, kwa sababu hatuwezi kutoa tamko la kusitisha Kongo yote kama tusiende kusafiri, kwa sababu kuna maeneo ambayo hatuwezi kwenda na kuna maeneo ambayo yanapitika. Tunaweza tukaendelea kutumia maeneo ambayo yanapitika na si kusimamisha. Tukisimamisha tuseme kama tusiende, maana yake tumesimamisha bandari yetu ya Dar es Salaam isifanye kazi. Na sisi kama taasisi tunaunga mkono jitihada za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na kazi kubwa anayoifanya. Lazima tutekeleze wajibu wetu kusafirisha mizigo pamoja na changamoto zilizopo Kongo. Sisi tunakwenda kwa sababu tunakwenda kupeperusha bendera ya taifa letu na kuwa mabalozi wazuri katika nchi husika. Ni nyingi, changamoto ya maslahi bado ni changamoto kubwa, mikataba bado haiko sawasawa, lakini pia hata hizo risk allowance au overstay za madereva hizi baadhi yao hawalipi, lakini kuna baadhi ya makampuni yanafanya vizuri, lakini kuna baadhi ya makampuni yanafanya vizuri. Lakini kwa sababu tumetengeneza taasisi ya madereva Tanzania ambao sasa inakwenda moja kwa moja kugusa na kuibua changamoto walizonazo. Changamoto namba moja ni maslahi ya dereva, kuwa na mkataba mzuri wa ajira ya kazi, lakini pia kuwa na maslahi mazuri, lakini pia kuiomba serikali pale ambapo miundombinu yake haiko sawasawa kuhakikisha kwamba inaboresha miundombinu na sisi kufanya kazi vizuri. Lakini pia kuiomba serikali upande wa pili kupitia wizara, kupitia waziri wa mambo ya nje, ushirikiano wa kimataifa, kuona changamoto ambazo ziko katika mataifa tunayokwenda, uweze kushirikiana na nchi hiyo ambayo tunakwenda sisi na kuhakikisha kwamba inazungumza meza pamoja, kuweka ulinzi au kutatua changamoto katika nchi tunayokwenda sisi kama Tanzania, kwa sababu Watanzania tunakwenda kukutana na mambo makubwa ambayo mengine yako nje ya uwezo wetu, lakini tuna kila sababu ya kushukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, anatutia moyo na kutuambia mimi kama mama yenu nipo, niko tayari kuwasaidia. Na sisi tunasubiri ahadi ya mama ambayo ameahidi kutusaidia Watanzania wote kwa ujumla, lakini pia hususan madereva kuona kwamba hali zao zinatoka hapa zilipo zinakwenda upande wa pili.
Ukilinganisha thamani ya chombo tunachokiendesha, ukilinganisha thamani ya mzigo tunaokabidhiwa kupeleka, kwa sababu napeleka sulfur, hiyo ni chemical, ni ma chemical ya kwenda kuzalishia madini. Tunabeba sisi mgongoni, unakaa nao takribani siku 21 ama mwezi mzima uko nao mgongoni. Dereva wewe, mlinzi wewe, unapika kwenye gari wewe. Unaona changamoto kutana nazo. Kwa hiyo dereva anayefanya kazi transit kwenda masafa marefu, baada ya miaka 5 huyu dereva muhesabia maisha yake yatakuwa ni ya shida, kwa sababu anabeba chemical ambazo zinakwenda kufanya nini? Kuathiri afya yake, kwa sababu hana mazingira. Kwa hiyo tunalia sana na serikali, tunalia sana na wamiliki kwamba waboreshe maslahi kwa dereva. Huyu dereva asilale kwenye gari, huyu dereva asipikie kwenye gari. Hiki kitanda kilichowekwa kwenye gari ni kitanda cha kupumzika kwa muda tu, si kulala mpaka asubuhi.
Ukiangalia serikali yetu kwa ngazi ya halmashauri, wana ushuru ambao wanakusanya. Kuna vituo vyao wameweka watu wao kwa ajili ya ukusanyaji wa ushuru.
Ule ushuru ningeomba serikali itusaidie ulipe kwa mwaka na alipe bosi kwa stika. Madereva kama madereva waliosikia na wanaotambua kwamba kuna chama hiki cha TIMD wajiunge na kuweza kuleta kero na malalamiko yao kwenye chama ili waweze kufikishiwa sehemu husika, kwa sababu.
Serikali ikikaa na madereva inakuwa ni rahisi sana zile changamoto kuzipata, kwa sababu wanaosafiri kwenda nje kule ni madereva, tofauti na wamiliki wa vyombo. Wamiliki wa vyombo wao wanachukua ile mizigo kusafirisha nje, lakini changamoto zinazotokea kule madereva ndio wanaziona. Kwa hiyo changamoto kubwa, natakiwa serikali ikae na madereva, waweke utaratibu, dereva anaposafiri kwenda nje kuwe na utaratibu kule, namna atakavyopokelewa kule na nani sekta yoyote itakayopatikana kule ya kuwapokea wale madereva wanaotoka nje Tanzania wanaingia nje ya nchi.